Kwamba tunakuombeni tume, tunajua mnatoa elimu sana, mnatoa elimu kwa njia mbalimbali. Tunaomba zidisheni elimu inayohusiana na zoezi hili ambalo liko mbele yetu. Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine maneno yanayotamkwa si tu hapa, lakini nje ya hapa, unaona sasa kuna watu kwamba hawaelewi. Kwa mtu asiyeelewa huwa ni rahisi kutenda anachokiamini, na sisi kwa sababu ni law enforcers, na wewe mheshimiwa jaji kwa nafasi yako unajua kwamba ukitenda eti kwa sababu ulikuwa huelewi kama ulichokitenda ni kosa, sheria haikupi udhuru. Kwa hiyo kwenye hili tunaomba kwamba tuzidishe kutoa elimu, tunajua mnatoa. Lakini kitu kingine tunachokiomba ni kwa watu wa habari. Siku hizi nidhamu ya habari imekuwa, sijui, mimi si mtu wa taaluma ya habari, wenyewe wapo wamesema hawa, kuna uholela mwingi kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, na kuna watu wao wanaamini sana mitandao, na yanapotokea matokeo kama haya kwenye nyakati kama hizi, hiyo mitandao inatumika vibaya sana. Nafikiri wengi ni mashahidi. Kwa hiyo hebu mamlaka zinazohusika zuieni jambo hili ili kuepusha, mnajua madhara ya habari, hasa habari ambayo dhamira yake si kuleta stability ya nchi. Kwa hiyo tunaomba na hilo mlifanyie kazi. Lakini la tatu, tulizungumze kama sisi jeshi la polisi tumejipanga. Nilitamani alizungumza afande wangu hapa, lakini nafikiri amenipa kibali cha kusema. Tuhakikishie kwamba kama mlivyoona Pemba, mipango iliyofanywa na hapa mipango hiyo ipo kwa namna hiyo na pengine kuzidi hivyo. Kila mkoa umejipanga kwa namna yake, na jambo hili si la mkoa lenyewe pase, ni jambo la kitaifa. Tutatumia uwezo wetu tuliopewa na nguvu tuliopewa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kumalizika na kuanza kama lilivyotegemewa. Na kwa sababu ni jambo la kisheria, pale ambapo mtu anadhani kila kitu kinamkwaza, sheria zipo, ana sisi pia tutamuelekeza namna ya kuzitii hizo sheria, na hatutaki tumshurutishe. Kwa sababu ulitutaka tuseme kitu tungesema. Asante.